Mchango, oh jamani. Tunataka twende Nzega. Hey. Kwa tutachanga ngapi ngapi? 2000 mbili. Hey jamani. Hana kazi ya kufanya. Mwisho anaanza kuwapa mitego watoto wa watu wanaoimba kwaya humo. Hey, kaka nani nilitamani kwenda ila hela sina. Kwa kijana anaanza kusema kama huna unaweza ukaja baadaye. Hey, kweli kwa hiyo nitapata. Jiongeze. Sasa kuna hela zinapatikanaga ghetto. Unawaandalia vijana wenzako mazingira ya mitego. Kwa sababu tupo kadaga, huna kazi, umeshindwa hata kusukuma chapati, upo tu na kasauti kembamba na tu step. Huna shughuli ya kufanya. Ndio maana nawaambiaga wa viongozi wote wa kwaya, kama hujui maana kwa kiongozi wa kwaya, achia kazi, waachie watu waongoze kwaya. Tunapokupa kwaya, maana yake sio ufundishe step na viduku, no, uwasaidie hata zaidi ya uimbaji. Orodhesha majina ya waimbaji wa kwaya, umuite mmoja mmoja, pamoja na kuimba kwaya. Shughuli yako nyingine ni ipi? Una biashara yote unayofanya? Kama unasoma, performance yako ikoje? Kama unauza duka, umepangeje vitu vyako? Umepanga kama zezeta au unapanga kama mtu mwenye akili? Maana wako watu wanauza duka, mafuta ya taa hapo hapo, sukari hapo hapo, chumvi hapo hapo. Lazima ujue waimbaji wako, sio tu na waimbaji tu wa stepu, kazi hawana, hawafanyi, wamo tu kwenye kwaya. Mmesema mazoezi saa 11, yeye saa 8 yuko kanisani. Wewe kwa nini? Na mzigo wa kuimba. Huu muda wa kazi huu wewe unakaa ndio mnaotuibia vyombo vya kanisa. Uje muda tuliopanga, mwingine huo kakae kwenye kazi zako uzalishe. Ndio maana angalia kwaya nyingi wakisema wakati wa sadaka hayatoi, wanabaki tu wako pale, wanafikiri wao wamo kanisani kwa ajili yako. Ndio maana siku hizi makanisa mengi tumesema chombo cha waimbaji kiwe tofauti, ili tujue wanakwaya hao wanatoa, wasibaki tu kutuletea budget. Baba zetu nini, tuna safari, kwa hiyo tukawa tunaomba 500,000. Kwa mnaenda wapi? Nzega. Nyie mko wangapi? Tuko 50. Mungechanga 10,000 10,000. Hazingefika. Mbona kuna kutusumbua hapa? Vimichango midogo, kumbe wamerundika waimbaji hawana kazi za kufanya. Sisi mkija kanisani muombe budget kubwa kubwa. Mnataka milioni 5, milioni 6, milioni 3, 200,000. Kwaya ya watu 50. Leo nimewaibukia upande mwingine. Ni injili ambayo hamkuitarajia. Hii ndio inaitwa breaking news. Breaking news inayotafuta mioyo ya watu. Unapoenda hospitali usimpangie daktari dozi. Subiri yeye apime. Mi daktari kisha pima, sasa hii ndio dozi yenu. Haleluya. Mwambie jirani yako pokea dozi. Mwambie pokea dozi. Haleluya. Kwa hiyo kanisa limevamiwa na haya mambo manne ambayo nilisema jana. Jambo la kwanza ambalo sasa hivi linatafuna kanisa, tulisema jana ni pepo la ulevi. Limekamata kanisa. Ni aibu unakuta mpaka mzee wa kanisa cha pombe. Unajiuliza hawa waliupataje uzee? Hivi sifa za mtu kuwa mzee tunazijua? Mzee ni mchungaji msaidizi anayemsaidia mchungaji. Ndio maana mzee ni kamati ya maombi ya kanisa. Tunaposema huyu ni mzee wa kanisa, sifa ya kwanza lazima awe mtu wa kiroho aliyeokoka, mwana maombi. Ndio maana ukisoma Yakobo anasema kama kwenu kuna mtu hajiwezi, ni mgonjwa, anasema na waitwe wazee. Wafanyeje? Wahesabu sadaka, wamuombee. Anasema na kuomba kwao kwa imani kutamponya nani? Siku hizi unaonaga wazee wakiombea wagonjwa.
Pepo likilipuka na timwambio huyu mzee ambaye tuliambiwa aitwe. Wachungaji, acha kudekeza watu. Pepo likilipuka kusanya wazee wako. Usisumbue vikundi vya maombi, havikuitwa. Vikundi vya maombi vipo kutuombea sisi na mikutano. Tenda ya mapepo ya wazee likitokea, tuambie wazee mzigo huu hapo. Kana ofisini. Hamutoki mpaka amefunguka huyu. Sasa ndio unakuta maombi yamo kanisani hakuna mzee hata mmoja. Wewe vitu gani vinafanyika hakuna hata mzee mmoja. Wakati mwingine mpaka mikutano ya kiroho inafanyika, wazee wa kanisa husika hawapo. Wanauliza tu, mchungaji, watu walikuwa wengi. Amekuja na yule ambwene. Amefika na yeye. Mnaendeleaje? Niko busy sana. Wakati yuko bar. Sasa huo muda wa bar umeupataje na wa kanisa hujaupata? Miaka inayokuja, mwambie jirani yako, miaka inayokuja, sifa ya mtu kuwa mzee ya kwanza, uwe wa kiroho. Kwa hiyo usitufanyie kampeni za kutupa vitenge nini. Fanya kampeni za kukomaa na mapepo tuone yakitoka. Umepiga kampeni tayari, uzee tunakupa. Na mna bahati, mimi ningekuwa ndio msimamaji, watu wote walioteuliwa na wafanyia interview. Natafuta mwenye pepo, nasema haya, shughulika na huyo kwanza. Akifunguka umequalify, asipofunguka umekuwa disqualify, huwezi kuwa mzee. Kwa sababu mmoja wapo ya kazi utakazozifanya ni kuombea. Sasa kama huwezi. Anyway, haya, mnasema hivyo ni vipawa, nimekubali. Lakini sasa usupport hivyo vipawa sasa. Kwa hiyo mwisho tunakuwa na wazee ambao sio wa kiroho. Alafu hebu niambie baba askofu, nisamehe kwa maneno haya na kwa kuwa hujanituma, kwa hiyo wasikulaumu. Hivi unapomsogeza huyu mzee wa kanisa ambaye sio wa kiroho akae karibu na sadaka, zitapona? Tuseme tu ukweli, mzee wa kujilipua mimi najilipuaga tu. Hebu tuseme ukweli, huyu mzee hajaokoka, Yesu hana, mnamsogeza karibu na sadaka, zitapona? Kwa hiyo baba askofu, asilimia unazozipata kule jimboni nyingi sio halali. Nyingi zinapigwa na tuzee tupagani ambacho tumetusogeza kwenye sadaka. Kana hesabu sadaka kanachomeka kwenye soksi, kana hesabu sadaka kanatupia kwenye vitenge, kana hesabu sadaka, kwa sababu kosa sio la kwake. Mulipelekaje fisi kwenye bucha? Mulipelekaje yeye hesabu sadaka wakati yeye hajaokoka? Hofu ya Mungu anaitoa wapi? Lazima sadaka zipigwe mpaka ziitika. Unajua iko tofauti. Siku hizi ukienda kanisani wako wapagani wa aina mbili. Kuna wapagani wa staarabu na wapagani wa shamba. Wapagani wa staarabu ni wale ambao Jumapili yupo kanisani na kabibilia. Jumapili hakosei. Liturujia lenu imba hakosei. Taratibu zote hakosei. Na sadaka meleta. Ukisema imbe utapenda. Ukisema fanya hiki atafanya. Pagani mstaarabu. Lakini ikifika jioni anarudi kwao. Kwenye upagani, anaenda kuwahubiria wapagani wa shamba ambao hata hawaendage kanisani. Sasa wewe ulienda kanisani wewe? Sikwenda. Ha! Unakuwa mpagani kutoka asubuhi mpaka jioni. Wenzako asubuhi tunaenda kanisani kupunguza dhambi, alafu jioni ndio tunakuja kushushia. Anawahubiria wapagani wa shamba, yeye ni mpagani mstaarabu. Lakini rafiki, ngoja niongee maneno ambayo sio hayana nidhamu sana, mtanisamehe. Ngoja nikwambie, kama kigezo cha kuwa Mkristo ni kukanyaga kanisani, kama kigezo ndio hicho, basi Mkristo wa kwanza mwaminifu atakuwa mjusi. Ni maneno ambayo hayana nidhamu sana, lakini mnisaidie tu. Mjusi, kwa nini kama ndio sifa atakuwa nazo sana? Maana yeye haingii kanisani mara moja kwa wiki, yeye analala humo, anakula mbu humo, vipepeo humo, anaishi humo humo. Eti baba askofu, huyu naye ni Mkristo wetu?
Tafutie kadi. Awe na bahasha ya zaka shukurani. Alafu kama huyo atakuwa Mkristo wetu, huyo basi alipaswa kuwa askofu, si ndio? Maana yeye analala humo humo. Askofu wetu hapa atapanda gari atarudi nyumbani. Anawacha mijusi mule. Mombasa wao ndio walipaswa wawe makuhani, maana wao wanaishi humo humo. Lakini never, hawa hawawezi kuwa Wakristo kwa kukaa kwenye jengo, kwa sababu Ukristo sio jengo. Ukristo ni maisha. Ukristo ni maisha